Ni semina ya ujasiriamali katika jiji la Tanga ambapo baadhi ya wajasiriamali wameweza kushiriki kwenye mafunzo hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa shule ya msingi Eckernford uliopo karibu na kituo cha polisi Chumbageni. Akizungumza mara baada ya kuhitimisha semina ya mafunzo hayo, Mchungaji Israel Ernest ameeleza mafunzo ya vitendo aliyoweza kuyatoa kwa wajasiriamali.
Tulikuwa tuna semina kubwa ya ujasiriamali ambayo ilikuwa ikifanyika hapa maeneo ya Eckernford hapa Tanga mjini. Kuna mambo makubwa ambayo yameweza kufanyika, na pia nikiwa kama mkurugenzi pia wa kampuni ya Qualified Company Limited, tumewezesha masomo haya na tumeweza kuwafundisha watu, wameweza kufanya vitendo kwa vitendo, wametengeneza mabatiki, wametengeneza sabuni za mche, wametengeneza mafuta mgando, wameweza kuoka keki na kuipamba. Kwa hiyo kuna mambo mengi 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 mazuri ambayo yameweza kufanyika hapa. Kwa hiyo niseme tu hii ilikuwa ni fursa ya pekee na tunamshukuru Mungu kwa kufanikiwa kwa zoezi hili mpaka leo, na tunajipanga tena kwa nyingine kwa sababu watu wameonekana kuwa na uhitaji mkubwa sana wa hii semina. Kwa hiyo tumepanga tena kuwa na tukio kama hili tena.
Nao baadhi ya wahitimu wa mafunzo ya ujasiriamali wameeleza faida na ujuzi walioupata kupitia mafunzo hayo.
Na furaha kwa sababu cheti changu cha ujasiriamali hiki hapa nimekipata. Kwa hiyo na kila majivuno ya kwamba nitakaposikia kwamba mwenye cheti, nami nitakuwa ni miongoni kwa kwenda kwa cheti changu na kuweza kupata yale ambayo yanayojiri mbele ili ya kuzidi kuinuliwa katika hatua za maisha yao.
Nashukuru kutokana na elimu niliyoipata kwa walimu waliotufundisha, nimeweza kujua vitu vingine mbalimbali nilivyokuwa nikivihitaji, ilikuwa sijui nivipateje, kama vile kutengeneza sabuni za mche, ilikuwa sifahamu, ilikuwa nahitaji sana, lakini hatimaye nimejua. Kutengeneza mafuta ya mgando ilikuwa nasikia tu, hatimaye nimeweza. Kutengeneza batiki. Na waombea kila laheri, wasiishie hapa, kesho tena wajiandae, watufanyie surprise kubwa ili tuweze kujiinua wajasiriamali wadogo wadogo.
Kwanza nimeweza kufika, nimeweza kufaidika katika nyanja mbalimbali tofauti, pamoja na ufugaji wa kuku, pamoja na utengenezaji wa chakula cha kuku na vitu vingi ikiwemo batiki na ujasiriamali kwa ujumla.
Kamua kidogo kuondoa rangi.
Vile vile na washauri wazaliwa wa Tanga, wananchi wa Tanga waweze kufika katika semina mbalimbali au fursa nyingi zinazotokea hapa Tanga, waweze kuchangamkia kwa wingi sana ili kusudi kuweza kupata taaluma hizi ambazo inawezekana kuwa ni nadra sana.